Jambo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kutoa taarifa kwamba hali ya jiji la Dar es Salaam kwa ujumla ni shwari, na jeshi hili linaendelea kutimiza majukumu yake ya kikatiba ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia likipata taarifa za watu wanaopanga njama au mipango ya kufanya vitendo vya kihalifu, jukumu letu la haraka ni kuwafuatilia, kuwapata, kuwahoji, lakini malengo makubwa ni kuzuia vitendo vya kihalifu kabla havijatendeka. Pamoja na hali ya jiji la Dar es Salaam kuwa shwari kwa ujumla, jeshi hili kwenye mwezi Septemba mpaka Oktoba limefanikiwa kukamata watuhumiwa 47 ambao wamekuwa wakijihusisha na matukio mbalimbali ya kihalifu. Miongoni mwa watuhumiwa hao ni watuhumiwa 15 ambao wamekamatwa tarehe 29 Oktoba mwaka huu wa 2024 wakiwa na tuhuma za wizi wa vifaa ambavyo vilikuwa kwenye kontena, lakini vifaa hivi vinahusika zaidi na kazi za kuchimba madini. Kama mnavyofahamu, nchi hii imeweka sera mbalimbali za biashara ya uchimbaji wa madini. Kwa hiyo vifaa mbalimbali vinaingia nchini, na baadhi ya vifaa hivyo ni kontena moja ambalo lina vifaa vya kuchimbia madini liliweza kuibwa na watu hawa wapatao 15. Vifaa hivyo ni vya kampuni iliyojulikana kwa jina la Mkuti Limited na vilikuwa vikisafirishwa kwenda nje ya Dar es Salaam kwenda wilayani Chunya mkoani Mbeya. Baadhi ya vifaa hivyo ni pamoja na engine machine 7, kifaa kinaitwa digger machine 15 na vibuyu vyake ambavyo ni 90, lakini zilikuwepo baadhi ya vifaa vinavyojulikana kama automata machine 2, vyote vikiwa kwenye kontena hilo ambalo liliibwa na kundi la watu, kila mtu kwenye nafasi yake, wapatao 15. Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imekuwa ikifuatilia sana watuhumiwa ambao wanakamatwa na kufikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria, baadaye kufikishwa mahakamani, lakini kuona aina hii ya mashauri yanaisha namna gani baada ya kufika mahakamani. Mwezi huu Oktoba 2024,